Ripoti kutoka nchini Uganda hii leo zinasema wanawake nchini humo wamefanya maandamano wakishinikiza wanaume zao kuwaongezea kiwango cha pesa ya matumizi wanachowaachia asubuhi wanapoondoka nyumbani, maarufu kwa jina la kodi ya meza ama kwa Kiganda wanaita kameeza. Wanawake hao wamedai gharama za maisha zimepanda na hivyo hata wao pia wanastahili kupandishiwa fedha ambayo wanaachiwa na wanaume zao. Wanawake hao pia wamelalamikia kwamba wanaume hawawapi heshima wanaostahili na hawathamini mchango wao kwenye familia. Wanawake hao wamesema licha ya gharama za maisha kuwa juu, wanasikitika kuona bado wanaume wanaendelea kuacha pesa ile ile ambayo walikuwa wanaacha zamani. Yaani kama mwanaume alikuwa anakuachia 10,000 mwaka jana na leo anataka aache ile ile bila kuwaza kuwa gharama za maisha zipo juu. Baadhi ya mabango ambayo wanawake hao wameyabeba walalamika kwamba wanaume pia hawali majumbani mwao, wakiamini wanakula vyakula vizuri migawani, huku familia zikipambania vyakula visivyo na ubora kutokana na kuacha hela ndogo. Mabango mengine yanasisitiza kwamba wanaume waongeze kiwango cha fedha za matumizi. Polisi Uganda wamesema wanawake hao wamekamatwa na kwa sasa wanashikiliwa kituo cha polisi Kampala kwa kuwa maandamano yao ni batili na hajazingatia sheria za Uganda. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Tunaendelea kufuatilia kinachojiri baada ya wanawake hao kukamatwa na kufikishwa kituo cha polisi, na tutakufahamisha kadri ambavyo tunapata taarifa kutokea Uganda.